Elimu eneo hilo. Hii ni baada ya miaka mingi ya viwango vya chini vya elimu eneo la Pwani. Mawaziri Salim Mvurya na Aisha Jumwa na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro wamesema watahakikisha kuwa wanaboresha elimu Pwani, wakiongeza kwani serikali tayari imeahidi kufadhili elimu kwa kiwango cha shilingi bilioni 600 kote nchini.
So as a board, we had to sit and see how do we chip in to resolve some of these issues. We then, as a board, decided to provide leadership to ensure that this school has a very clear vision of where it wants to go and that it has a very clear strategic direction.
Haya yanaambatana na yale maono ya Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya katika manifesto yake ya ile chapter ya elimu. Rais anahimiza ya kwamba Wakenya walio na uwezo, Wizara ya Elimu, wazazi na serikali, sisi wote tuungane, tujenge taasisi, tujenge vyuo ili kila mtoto katika taifa letu la Kenya akaweze kupata nafasi kutoka chekechea hadi katika vyuo vikuu.
Za kibinafsi hawawezi kupata basari, lakini tumeratibu sheria yetu ya kaunti sahihi. Tumesema kwa sababu kuna uhaba katika shule za kitaifa ama shule zile za sekondari za serikali, mtoto pia akipata nafasi kwa shule binafsi na ametoka familia ambayo haiwezi kujimudu, atasaidiwa na kaunti. Vile vile katika marekebisho ya mswada huo, mwaka huu tumeongeza pesa za basari kutoka milioni 350 mpaka milioni 500, kwa sababu ni malengo yetu zile shule ambazo zimefanya mtihani sahihi, watoto wote ambao wamefanya katika mtihani wa kitaifa wa kwenda shule za upili na ambao wazazi wao hawajiwezi, kaunti ya Kilifi itaweza kuwasimamia pesa ya mwaka na kuendelea na kuendelea ili.
Kaunti za Nakuru, Nyandarua na Elgeyo.